Kuna swali lingine nataka kuuliza kuhusu IEBC. Leo tumeweza kuona walikuwa wanachagua chairman pale, wanamuhoji maswali. What would you say about that as we wrap up?
The process mi nafurahi sana iko kwa TV hiyo, maswali ni sawa, na pia hiyo the fact that ni live ina promote transparency. Wanajaribu, mi sijaona, I cannot complain, but vile inaenda sio mbaya sana. Tumeona, kwa hivyo tunaona performance ya mtu vile ne inaenda, it goes to
The way they are answering the questions. And the third question now is, do you think that as people say Ruto atoke kwenye kiti, is that the solution with everything that is going on in Kenya, that Ruto akitoka nje aende basi ndo hivyo kila kitu kitakuwa kimesuluhishwa Kenya?
Hii ni rhetoric ya opposition. Kwanza wenye wanasema Ruto must go, ukiwauliza tusimamishe nani, wanakuambia hata sisi, hata ukilete umbwa tutachagua. Mwenye anaongea hivyo, wenye wana promote hiyo narrative, wanakuambia indirectly they know deep down within, they don't have an alternative, an answer to Ruto. Sasa wanakuambia wewe kaa na sisi tu, hata tukileta nobody, hata
It's like they don't have their own person to front. Okay, so what would you tell them?
Wakuje na agenda, wakuje na watuambie candidate yao ni nani, ndio tumweke kwa ratili na tupime na Ruto. Lakini hata vile mi nimeona there is no alternative. Kwa hiyo hii active political players wenye wako sahi, there is no alternative to William Ruto. William Ruto ako mbele yao kiakili, kimpango, kistrategy, na anafanya ka au wanakaa tu.
Okay. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Sababu wakati. Okay, so that was Mr. Kenneth. Tupo hapa Jeevanjee, wacha tumchukue mwingine tusikie pia maoni yake.